Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Rafaeli Henzroni Mwagala, ni mwenyeji wa Njombe, lakini naishi mkoa wa Arusha. Pamoja nami mbele yenu hapa ni mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Enrika Akida.
Amen.
Sisi tumesimama mbele zenu kumshuhudia Mungu.
Mke sogea sogea basi kwa baby jamani. Mtafikiri mimi ndio maana mpaka nimeuliza mko pamoja. Okay.
Tumesimama kumshukuru Mungu na kumshuhudia Mungu ambaye anahubiriwa na kutumikiwa kwenye madhabahu hii, kwa sababu tumekuja pamoja na mke wangu, kwa maana tulikutana pia kwenye madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe.
Wow. Wow, mpigie hayo makofi hayatoshi kwa Bwana. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri kabisa. Naona watu wako tafu, naona watu wako tafu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mara ya kwanza huduma hii nilijiunga au nilishiriki kwa mara ya kwanza mwaka jana mwezi wa pili tarehe 3 mkoani Njombe, ambapo watumishi walikuwa wakitokea Mbeya wakawa na huduma pale Njombe mji wa Makambako, uwanja wa polisi.
Ndio.
Na ile siku asubuhi na mapema kwenye ibada ya Morning Glory, nakumbuka ile Morning Early Grabbers aliongoza mtumishi huyu aliyekaa upande huu, Kole.
Eli Grabbers, ndio. Pole.
Aha. Alitumia neno ambalo lilitoka kitabu cha Mwanzo mlango wa 24 mstari wa 12 ambao alikuwa anaeleza habari ya mtumishi wa Ibrahim ambaye alikuwa ameagizwa kwenda kutafuta mke kwa sababu ya Isaka mtoto wa Ibrahim. Na kwa hivyo lile neno katika mazingira ambayo mtumishi alihubiri sana ile asubuhi, kuna mahali alisema ikawe heri siku yako ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nilikuwa niko huko kijijini kwetu, ni mbali kidogo na pale Makambako. Kwa nikawa nimeweka nadhiri moyoni nifike kwenye maombi. Na ile siku ya Ijumaa mara nyingi kwa taratibu zile ilikuwa ni ya singles. Kwa hiyo nilienda nikiwa mwenyewe nikasema, Mungu, kama ilivyohubiriwa asubuhi ya leo, na mimi ninataka ikawe heri kwangu.
Wow, wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo Mungu akanisaidia nikafika uwanja wa polisi Makambako, ibada ikafanyika.
Ndio.
Lakini kwa sababu ya hali yangu ya kiuchumi nikafanya ibada kwa siku moja, ila nikaondoka kwa imani kwamba hii siku moja niliyoshiriki ni sawasawa na wale wote watakaoshiriki siku zote. Mimi ninarudi kijijini, lakini Mungu nguvu zako ziende pamoja na mimi.
Hapo amesema ni kwa sababu ya nini? Hali yake ya nini? Sasa kuna mwingine anaweza akasema hii siku moja na mimi huku uchumi sio kwamba una changamoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Maanake angekuwa yuko vizuri kiuchumi angekuja siku zote.
Amen.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo nikarudi nyumbani nikatuma maombi ya prayer marathon, nikatumiwa ile ya kwanza, na baada ya kumaliza nikatuma tena maombi, nikatumiwa prayer marathon ya pili. Wakati nafanya prayer marathon ya pili, nashukuru Mungu, Roho wa Mungu alinifundisha kwa sababu ya changamoto kadhaa ambazo nilikuwa nazipitia kwenye maisha, zikaja kujumlisha kukata tamaa. Lakini wakati nafanya ile prayer marathon ya pili, Roho wa Mungu akaniahidi, akaniambia nitakupa vitu vitatu kwa haraka kwa mwanzo kama utaendelea kuwa mwaminifu mbele zangu. Kwa hivyo niliambiwa vitu vitatu ambavyo nilikuwa sina kazi. Mungu akanihakikishia kwamba nitakupa kazi, jambo la kwanza, nitakuruhusu au nitakuwezesha ujenge, na jambo la tatu nitakuwezesha kuoa. Bwana Yesu asifiwe.
Wow. Wow. Wow.
Kwa hiyo nikayapokea yote kwa imani, nikaendelea kuyaombea. Na mwezi wa 4 mwanzoni zilitangazwa ajira. Nashukuru Mungu tulifanya application mwezi wa 6, posti zikatoka mwaka jana. Nikawa mmoja kati ya watu ambao wamechaguliwa, nikapata kazi. Ahadi ya kwanza ya Mungu ya kazi ikawa imetimia.
Wow. Wow. Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baada ya hapo nikatoka kwetu Njombe nikaelekea mkoa wa Arusha ambako ndiko nilikopangwa kazi. Nikiwa huko mwanzoni kama hivi ambavyo watumishi pia hapa wanatangaza matangazo, mwaka jana pia lilikuwepo tangazo la kushiriki mkusanyiko au maombi ya vijana kule mkoani Arusha. Kwa hiyo nilivyokuwa natoka nyumbani, nilivyopangwa kazi Arusha, nikashukuru Mungu, nikasema angalau pia nitakuwa nimepata nafasi au sehemu ya kushiriki lile kongamano la vijana.
Ndiyo.
Nakumbuka nilifika Arusha, taratibu zote zikafanyika, na baada ya hapo tarehe 29 ya mwezi wa 7 ndio siku ambayo nakumbuka kongamano lilikuwa linaanza Ijumaa. Kwa hiyo nilienda nikashiriki.
Lakini wakati wa kuomba kama hivi ambavyo tumekuja wote kwa pamoja leo, niliomba kwa uaminifu kama watumishi wanavyosema, ukiwa mbele za Mungu jiachie, usitizame watu wengine. Na mimi nakumbuka nilipata hiyo nafasi ya kujiachia nikimwomba Mungu, na ile siku ya Jumamosi katika kuomba, nashukuru Mungu alinionyesha tukiwa kwenye mazingira kama hivi tulivyo leo kwamba lile ombi la pili la kupata mke ninalithibitisha hapa mbele yako, na akanionyesha mtu ambaye ni huyu niliye naye hapa.
Wow, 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 wow. Piga makofi mazuri kabisa kwa Bwana. Shangilia. Lakini nyie, wana wengine wapiga makofi, wana matatizo gani? Upande huu kuna watu nawaona kabisa. Kwani mna wivu? Si watakuja tu waume jamani, lakini Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo baada ya hapo, kiukweli kwa sababu ya mazingira, unajua unakutana na mtu kwa mara ya kwanza, halafu Mungu anakuambia ni huyu. Nashukuru pia ile siku kulikuwa na mgeni maalum ambaye katika somo ambalo alilifundisha kulikuwa na habari ya mtu aliyewataja wakina Danieli kwa mfalme Nebukadreza, ambaye yule mtu kwa kadiri ya somo lilivyofundishwa alikuwa anaitwa Ashpenazi. Kwa hiyo nikamwomba Mungu nikisema, kwa sababu niko kwenye mazingira haya na huyu mtu hatufahamiani, ni mgeni, ninakusihi umsimamishe Ashpenazi ambaye yeye atasimama kunitaja mimi kwa yule mtu ili hatimaye mapenzi yako yatimie. Na kwa kuwa Mungu ni mwaminifu alilifanya hilo. Yaliyofuata baada ya hapo kwa kweli ni historia. Tunashukuru Mungu, tarehe 15 ya mwezi huu wa 6, Jumamosi iliyopita, Mungu alituwezesha tulifunga ndoa.
Wow. Wow, wow. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Hiyo vigelegele havitoshi jamani. Piga vigelegele, vigelegele, vigelegele. Haya, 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 haya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hivi tunavyozungumza, ndoa yetu ina siku, leo ni siku ya 8.
Wow. Ndoa mbichi kabisa.
Amen.
Wow.
Jana hapa watumishi walisema watu wanaoshuhudia, nikawa nasimama nataka kuja, lakini saa nyingine shetani anataka kuvuruga kusudi, kwa sababu tunajua kumshuhudia Mungu pia ni ibada, ya kumtumikia.
Yes.
Kwa hiyo akaweka uzito, lakini usiku wa leo pamoja na mwenzangu akasema iwe iwavyo, kama miguu itakatika tukiwa tunaenda kumtumikia au kushuhudia, basi ikatike. Ikiwa kutatokea lolote wakati tunamshuhudia Mungu, basi litokee. Lakini tukaweka nadhiri kwamba kabla ibada ya siku 3 hizi hazijaisha, ni lazima tusimame mbele ya watu kumshuhudia Mungu, ili na wengine waone kwamba kuja hapa au kuitafuta hii madhabahu, iwe ni online au ni mahali popote, si kwa hasara. Lolote ambalo Mungu anakusaidia, tunaamini kabisa, au lile ambalo unaliomba kwake atalitekeleza. Pamoja na hayo, Mungu ametusaidia pia katika yale mambo matatu. Sasa pamoja na mwenzangu tumeanza ujenzi, nyumba yetu iko kwenye madirisha. Kwa hiyo
Wow. Wow. Wow.
tunaamini katika zile ahadi tatu Mungu amezitekeleza, na imani zetu ni kwamba kadiri ya vile ambavyo tumeomba jana hapa tukiwa pamoja, mimi na mke wangu, tunaamini atatusaidia pia na habari na hali ya uchumi, ili tuweze kutimiza, na wengine pia tukisimama mbele ya watu, watu waone kwamba yuko Mungu aliye hai tunayemtumikia.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri kabisa. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri sana. Mke unataka kusema neno? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mwenyeji wa hapa Dodoma. Napenda kuongea tu kwa ufupi, yani jinsi ambavyo Mungu amefanya kitu kikubwa kati yetu mimi na mume wangu. Kwa sababu kama alivyoongea, alikuwa anaishi Njombe na mimi nilikuwa naishi Dodoma. Na kwenye yale maombi ya mke ombea mume ilikuwa mwezi wa 4. Nilikuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine na alikuwa ameshanitolea mahari nusu. Sasa yalivyotangazwa yale maombi kwamba unatakiwa mke ombea mume, mimi nikaanza kumwombea yule mchumba ambaye alikuwa anatarajia kunioa. Sasa wakati nimeanza yale maombi nafunga, ilikuwa nahisi tuko kwenye toba, sasa unamwombea mume toba.
Wewe uko unamwombea mume lakini hamjaingia kwenye ndoa.
Sasa alikuwa ameshanitolea mahari.
Kutolea mahari sio.
Endelea.
Sasa wakati nafanya yale maombi nikasikia sauti kabisa inaniambia kwamba huyu mtu huwezi kuishi naye. Yaani kwamba yule mchumba wa mwanzo hakuwa wa kwangu. Basi sauti ya kwanza nimesikia nikapuuzia. Nikaendelea taratibu nyingine zikawa zinaendelea za mahali. Sasa kukawa kuna uzito. Kuja kumalizia kiasi cha mahali kilichokuwa kimebakia, kukawa kuna vita, yani mambo yakawa mengi. Nikaja kugundua kumbe yule mwenzangu alikuwa ana mtu mwingine pembeni. Kwa hiyo kukawa kuna ushindani mkubwa, ikafikia mahali kwamba nikaja tena nikapewa taarifa na Mungu kwa kupitia ndoto sasa. Nikaambiwa kwamba yule mtu aliyekutolea mahali sio mtu sahihi. Kwa hiyo ikafikia kipindi sasa changamoto zilivyozidi, nikafanya maamuzi magumu, nikasema kwamba mimi simuhitaji yule mtu, kwa hiyo aendelee na maisha yake. Prosesi zikaanza, mahali ikarudishwa. Sasa baada ya mahali kurudishwa, nakumbuka tulikuwa tumesha maombi yao ya mke ombea mume, sasa nikayaachia njiani. Baada ya kupata taarifa kwamba ninayemuombea siye, nikaachana naye. Basi ilipofika mwezi wa 6 kukawa kuna maombi ya nusu mwaka. Tukaanza kufanya yale maombi kwenye mfungo. Wakati niko kwenye mfungo nikaendelea kupata taarifa tofauti tofauti kuhusu maisha yangu. Bado sikujua ni kitu gani hasa kwangu na ni wapi labda kuna mtu mwingine amepangiwa kwangu. Yaani sikuwaza tena hayo maswala. Kilichotokea nakumbuka niliamka asubuhi, nilikuwa nafagia uwanja. Yaani nilifanya tu kama kutamka ila sikuomba. Nikatoa specification zangu za mume ambaye nataka aje anioe aweje. Nikamwambia Mungu, naomba mume ambaye atakuja kunioa kwanza awe anafanya kazi serikalini, alafu pili Sasa hilo wazo la awe anafanya kazi serikalini ni kwa sababu kwa kipindi hicho mimi mwaka jana nilikuwa nimeacha kazi.
Wacha.
Kwa hiyo nikawa kila nikipata changamoto ya kuumwa nawaza ningekuwa nina bima ya afya nisingepata shida. Kwa hiyo nikasema kwa sababu bado sijapata kazi, basi Mungu naomba unipatie mume ambaye anafanya kazi serikalini ili iwe rahisi kupata bima ya afya.
Wacha.
Cha pili nikasema kwamba huyo mume ambaye utanipatia Mungu, naomba awe amenizidi mwaka mmoja, isiwe miwili au mitatu, yani tusipishane sana, tuwe vijana wote. Basi yani nilitamka tu, sikuomba kwa kweli. Nilikuwa nafagia nikatamka yale maneno. Sasa kumbe kipindi natamka yale maneno yakawa yamefika mbele za Mungu moja kwa moja na sikuwaza kabisa. Baada ya hapo ikatangazwa kongamano la vijana Arusha mwezi wa 7. Nikawa sina hela, sina nauli, kongamano limetangazwa. Bahati nzuri akatokea watu wakatulipia nauli, wale watu ambao hamna nauli. Kwa hiyo tukalipiwa nauli, nikapata kibali cha kwenda Arusha. Sasa nimefika Arusha, ndo baada ya kufika pale, kumbe ndani ya siku ya kwanza ya kongamano, ya pili mpaka ya tatu, kuna mtu yuko pale pale kwenye kongamano anaomba jinsi ambavyo anaweza akakutana na mimi kirahisi.
Wow.
Kwa hiyo namshukuru.
Wow, mpigie Bwana Yesu makofi mazuri kabisa.
Namshukuru Mungu sana. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, uweze amini, ile siku ya tatu ya kongamano mimi nikawa situlii, nanyanyuka, natoka naingia, natoka naingia, naongea na simu.
Wow.
Kumbe ndo muda huo mwenzangu anaomba Mungu, anamwambia kwamba masaa yanakaribia kuisha na huyu mtu anaondoka, kwa sababu alionyeshwa kabisa kwenye maono hadi nywele nilizokuwa nimesuka. Basi sasa baada ya hapo mimi
Kwa wakati unainuka unanania anakuona ndio wewe.
ananiona sasa, anaomba
Acha malaika wa Bwana anafanya kazi. Hawainui na kwa unaenda chooni. Kumbe kuna watu mnaenda chooni sio kama umeenda chooni.
Basi sasa siku hiyo nakwambia nikaa napigiwa simu mara nyingi nyingi, natoka naingia, natoka naingia. Kumbe muda huo mwenzangu ndo anaomba Mungu sasa nisaidie, hii ndo siku ya mwisho nipate mawasiliano na huyo mtu ambaye umeniambia kwamba ndo mke wangu sahihi. Kwa hiyo akawa ananiona mimi sielewi chochote.
Wow.
Baada ya hapo kukawa kuna askari pale Arusha kwenye nani pale Njiro tulikwenda kufanyia kongamano. Kumbe mwenzangu akawa amemfuata yule askari akaenda kumuomba anichukulie namba ya simu kwangu. Sasa zile movement nilizokuwa nazo za nyanyuka rudi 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 nenda rudi, yule dada akaniita. Akaniambia naomba uje unipige picha. Nikaenda. Nilipofika nikamwambia nipe simu yako nikupige picha, akaniambia hapana, tumia simu yako. Kwa hiyo nikatumia simu yangu, nikampiga picha. Baada ya kumpiga picha akaniambia kwamba
Utanitumia.
nimtumie. Kwa hiyo nikamtumia WhatsApp. Nilipomtumia WhatsApp akampatia mme wangu namba yangu.
Wow.
Sijui chochote.
Pigie Bwana Yesu wako. Wow, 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 wow.
Huyu ni Mungu, huyu ni Mungu. Wangapi wamesikia raha? Wow.
Muda huo sijui chochote. Basi alivyompatia namba ile siku, kesho yake tumeondoka tukasafiri kurudi Dodoma, nikaona message imeingia WhatsApp, namba mpya, akanitumia na picha yake, akajitambulisha jina, akataja na miaka yake na kazi yake ni serikalini. Afu akaja chini chini, hakuja kwa kusema kwamba anataka awe boyfriend kwangu, alikuja moja kwa moja kwa kuniambia kwamba ameelekezwa na Mungu, anahitaji kunioa na mimi ndo mke wake sahihi.
Wow.
Kwa hiyo sasa kuna yani Roho Mtakatifu akasemezana na mimi muda huo niliposoma ile message kwamba huyu ndo mume uliokuwa unamtaka, vigezo vyote ulivyovitaka ndo hivi ambavyo vimekuja. Kwa hiyo prosesi nyingine zikaendelea na ndoa yetu haijachukua muda mrefu, ndani ya miezi 3 kila kitu kikawa kimekamilika. Hata wageni waalikwa walikuwa wanashangaa ndoa gani ambayo imechukua muda mfupi hivyo, kwa sababu tumezoea watu wanaomba michango wanatoa hata miezi 5, 6, lakini sisi imekuwa tofauti. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya huduma hii.
Wow. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Mmesema mko Arusha, si ndio? Mko Arusha, si ndio?
Ndio tunaenda Arusha, tumetoka kwenye ndoa juzi Njombe, tumepita Dodoma, kapita kwa wakwe, kwa hiyo kesho tunatarajia kwenda Arusha kuanza maisha mapya.
Wow. Hey, mmesha yani mnienda.
Yaani mni tayari.
Hey, pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Mkumbatie mwenzako, mkumbatie mwenzako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaamini mfalme amani. Kumbatia, kumbatia. Ulichokiunganisha wewe Bwana hakuna kukitenganisha. Mfalme amani, wewe ndio umewakutanisha na wewe ndio utakaye waweka kwenye maisha yao. Safari yao wanaenda kuianza. Baba, katangulia kwenye ndoa hii, chochote kile ambacho umekipanga kwenye ndoa hii, kusudi lote la ndoa hii tunatamka likafanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yale yote uliyokusudia kwa muunganiko wa watoto wako hawa, Baba, na yakathibitike kwao, yakaonekane kwao, kama ambavyo umekuwa pamoja nao kwenye hatua zote za ndoa zao, ukawe pamoja nao kwenye safari yote ya ndoa zao. Tunaenda kinyume na kila ila za adui kwenye ndoa zao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunatamka baraka za ndoa, tunatamka baraka za ndoa, tunatamka baraka za ndoa, wakazipate kwenye maisha yao, baraka za watoto, baraka za ndoa zote wakazipate kwenye ndoa zao. Fungua malango kwa ajili ya mke wake pia akapate nafasi ya kuweza kukutumikia kwenye eneo lolote utakalomwitia. Tumeomba mfalme amani na kuamini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amina. Mpigie Bwana Yesu makofi makubwa kabisa. Wow, wow, wow. Shuhuda mzuri sana. Nimeshinda hata kuishia dakika 2, yani imeshindikana, mambo ni mengi. Hao, yani mtumishi anasema hao. Amina.